Kabla ya Simba hii ambayo unaiona kwa sasa, kulikuwa na wakosoaji wengi ikiwemo wanachama na mashabiki wa Simba ambao walikuwa maoni yao ni kutokuridhishwa na timu inavyocheza. Kauli yako ni ipi sasa kwa mashabiki hao hao ambao bado wanaikosoa timu yenu?
Sasa timu ichezeje? Mechi na APR kipindi cha kwanza ball possession 60-40. Sio, umeelewa? Kipindi cha pili 75-25. Lizard, General Lizard. Simba ana goli ngapi? Ana goli 2-0. Mkasema APR mbovu. APR ile ile akapewa Azam. Azam yupo kwenye mashindano. Katolewa na nani? Tumecheza na Tabora. Ball possession kipindi cha kwanza 80-20. Kipindi cha pili 78-22. Simba ameshinda goli 3-0. Tukaambiwa Tabora naye mbovu. Tabora akakutana na Namungo. Namungo kachezea kwake nyumbani ngapi? Goli ngapi? 2. Tukaja tukacheza na Fountain Gate. Sio, umeelewa? Tukaja tukacheza na Fountain Gate. Ball possession 62-38 kipindi cha kwanza, cha pili 68-32. Goli 4-0. Mkasema naye Fountain Gate mbovu. Akakutanishwa tena na Namungo. Maana Namungo wenyewe ndio mlikuwa mnamponza kwa maneno yenu. Akaenda akachezea tena chuma ngapi? Chuma 2. Umeelewa? Leo hapo umeona ile. Yaani ile ndio Tanganyika Mpule, mwalimu anaficha siri zake, wale jamaa kule wanaangalia mechi ilikuwa inaonyeshwa live huyu. Wasitusome, timu imechanganywa changanywa, ngoma imeisha hiyo. 1-1. Umeelewa? Tena baada ya kuingia kikosi cha wachezaji wale ambao walikuwa hawapati nafasi ndio wanasawazisha goli. Lakini bado tu unaamini kwamba eti Simba bado haijaungana. Sasa wewe kama unataka muungano, muungano Simba ushaisha. Muungano watu washaungana mwaka 64. Tanganyika na Zanzibar, Karume na Nyerere waliunganisha nchi. Muungano Simba haupo. Umeelewa? Sisi hatuhitaji muungano. Kama timu haijaungana ina pointi 6 goli 7. Hivyo akiungana itakuwaje? Sitakuwa balaa hapa ndani. Umeelewa? Kwa hiyo tukae kwenye nini? Kwenye uhalisia wa mpira. Hakuna timu mbovu kwenye ligi. Na wewe mfano mzuri umeuona. Walisema ligi haijaanza, wao ndo wanafanya nini? Wanakuja kuianza ligi. Si wameanza, wamecheza na vitimu vidogo. Tabora alikuwa anasema wachezaji wa ndani walikuwa hawana vibali. Wao wamecheza. Hem, niambie mchezaji wa Kagera mmoja ambaye ni mchezaji professional. Wote watoto wa under 20 wale wamepandishwa kutoka juu wamepelekwa wapi? Wametoka chini wamepelekwa wapi? Wamepelekwa juu. Mwisho wa siku watu wameshinda kwa tabu. Yaani jini limetoka lakini mganga. Umeelewa?
Jibie, kuna swala moja tuliongelea kuhusu udhamini. Yanga itadhamini vipi timu zaidi ya 7? GSM hiyo kitu inatuathiri. TFF waliangalia hilo swala. Hilo swala Simba inatuathiri kwamba leo kuna dalili ya rushwa humu. Leo Pamba ya Mwanza ilikuwa championship, ilikuwa haijadhaminiwa na GSM. Kwa nini ilivyoingia tu ligi kuu ikaanza kudhaminiwa na GSM? Kuna dalili gani hapo? Sisi tunataka ligi yetu inakuwa, lakini kwa staili hiyo wanaenda TFF wanavyowaruhusu GSM kudhamini timu zaidi ya 7, inashusha thamani ya ligi yetu. Pata hapo.
So unamaanisha kwamba hivi vilabu visidhaminiwe, maana vilabu asilimia kubwa vya Tanzania vinakuwa havina pesa za kuendesha vilabu
Mimi mwandishi nakuuliza katika dunia nzima, hebu niambie kama kuna klabu au kuna mdhamini anadhamini zaidi ya timu moja. Nipe mfano. Nipe mfano moja tu.
Ukienda, ngoja tumfundishe. Ukienda Uingereza Fly Emirates anaidhamini Arsenal, naomba timu nyingine.
Kutokana na hapa Tanzania kwamba ni vilabu vingi vina,
Sasa sio Tanzania, sheria za mpira ni 17, sheria za FIFA.
Sio Tanzania. Sisi tunafuata sheria.
Umeelewa? Tunafuata sheria za FIFA, hatufuati sheria za Tanzania. Hata hiyo TFF iko chini ya FIFA. Sisi tunafuata sheria.
Yaani mimi nasema hata TAKUKURU waliangalia hilo swala.
Udhamini wa si alitaka kuwa mdhamini mwenza GSM,
Maana hapa kuna swala la
ila
alifanikiwa.
rushwa.
asilimia kubwa ya vilabu vinakuwa havina pesa ya kutosha ya kuendesha vilabu vyao.
Iwe Tanzania tu.
Kwa hiyo mwenye hela ni GSM peke yake.
Yaani iwe Tanzania tu.
Mwenye hela GSM peke yake.
Ndio mdhamini ambaye kidogo ana pesa, wadhamini wengine hakuna ambao kuweza kusaidia
Yaani katika dunia
Hivi kati ya
vilabu.
nzima.
Mo, ngoja kwanza, hebu subiri. Kati ya Mo na GSM mwenye hela nani? Sasa hivi tukigugu hapo.
Kwani nani Mo hawezi kudhamini baadhi ya vilabu hapa Tanzania?
Hawezi kufuata kwa sababu tunafuata sheria na kanuni za mpira.
Hawezi. Yeye yuko na Simba yake.
Kwani Mo anashindwa kuvichukua hivyo vilabu?
Kwani GSM mwenyewe hawafuati sheria?
Ziko wapi? Angekuwa anafuata sheria angetaka kuidhamini mpaka na ligi msimu wa mwaka juzi.
Ziko wapi?
Kwani sheria za udhamini kwa vilabu kwa GSM kuna sehemu gani ambayo wanakosea wao?
Wewe unaonekana sio mtu wa mpira, wewe bongo movie.
Yaani haitakiwi. Yaani haitakiwi. Unajua hamna timu katika dunia.